Naam, ladies and gentlemen, hello again and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, tunashangaa kwani Mungu akitaka kuinua mtu anafanyanga aje? Ladies and gentlemen, ni juzi tu tumeweza kuona demu wa Facebook akiwa ameonewa na Liz Kawela. Ni juzi tu tumeweza kuona Oga Obinna akiexpose her ex Liz Kawela akisema kuwa hakuwa anatakia demu wa Facebook, hakuwa anataka hata demu wa Facebook anunuliwe gari, hakuwa anatakia demu wa Facebook kabisa. Na ni juzi tu tumeweza kuona manager wa demu wa Facebook pia akiachana na demu wa Facebook na kumove on. Huyu manager kwa jina la Andrew Mwiko, my goodness. Kumbe Mungu sometime akitaka kuinua juu, Mungu huwa anafanya mambo mbili tatu kwanza, mambo Mungu anapitisha kwanza maybe changamoto ndo akuinue juu. Sasa hivi tukiongea, demu wa Facebook actually ameona neema na ni Mungu anazidi kumuinua juu. Naam. Ladies and gentlemen, story iko hivi sasa. Hapo awali, ladies and gentlemen, demu wa Facebook alikuwa anamanajiwa na manager ambaye alikuwa anaitwa Andrew Mwiko. Andrew Mwiko alikuwa manager wa demu wa Facebook na ni yeye ndo alikuwa anasimamia kila kitu ya demu wa Facebook. Andrew Mwiko alikuwa ana organize design demu wa Facebook anapata shows, ana organize venye demu wa Facebook anapata ma endorsement, ana organize venye demu wa Facebook anapata maybe kukaa place iko safi, vitu kama hizo, nyumba nini, vitu kama hizo, managing yeye, si ndio? Kazi ya manager inakuanga ni kudirect na kumanage mtu na kumtafutia mtu ma endorsement na mabrand ya kumarket na vitu kama hizo. Sasa ladies and gentlemen, last year kuna message ambayo Oga Obinna aliweza kutext demu wa Facebook, akaambia demu wa Facebook that coming this year 2025, demu wa Facebook make sure ana rectify on his management. Kwa sababu gani? Oga Obinna aliweza kueleza demu wa Facebook kuwa anatakana kuwe na management ambayo hai catch feelings kwa sababu na leaked information ambayo inasemekana kuwa huyu Andrew Mwiko alikuwa ni mtu ambaye wa kucatch feelings, alikuwa ni mtu wa kuchukulia vitu personal, na alikuwa ni mule mtu ambayo anataka pia kujulikana sana kwa brand. Simona manager akasahau kazi ya management, akaanza kufanya kazi ya ambayo demu wa Facebook anataka afanye. Kazi yake pale ilikuwa tu ni kumanage na kuwatafutia demu wa Facebook ma platform na kufanyia demu wa Facebook vitu ambazo zinafaa yeye kama manager ateketeze. Lakini demu wa Facebook aliweza kupitia changamoto mingi, jambo na ambalo iliweza ili contribute pia weekly show ianguke chini. Weekly show ili control ili jambo na ambalo ili contribute weekly show ianguke chini haikuwa tu ati story ya Liz Kawela, hapana. Hata management wa demu wa Facebook iliweza kucontribute weekly show ikaanguka chini, na ndiposa ndio Oga Obinna akatext demu wa Facebook akamwambia this year demu wa Facebook must be very careful, atafute management na ambayo ni iko sawa, management ambayo haiwork na feelings. Naam, ladies and gentlemen, wakati wa birthday wa demu wa Facebook tuliweza kuona mtu kwa jina la Omar, mwanaume kwa jina la Omar. Huyu jamaa aliweza kugharamia almost kila kitu kwa hiyo harusi, na kuna leaked information iliweza kutoka kwa watu wakaanza kusema kuwa maybe oh, demu wa Facebook ako in relationship with Omar, maybe demu wa Facebook ako na in relationship na Omar, maybe anataka kuoleka nini nini, hata Oga Obinna maybe amegongewa. Jambo na ambalo demu wa Facebook aliweza kujitokeza na akapuzilia mbali na akakataa, akasema kuwa hauwezi kuwa na relationship na Omar kwa sababu Omar ana date na rafiki wake wa karibu sana. Oh my God. Sasa information ikaendelea, watu wakaeneza hiyo mambo, watu wakaeneza hiyo mambo hadi Andrew Mwiko siku moja akasema atafurahia sana iwapo Omar atakuja kukuwa na demu wa Facebook pamoja ama watakuwa in relationship, bila kujua kuwa Omar atakuja kukua ndio atakuja kumtoa kwa kiti. Naam. Siku moja Andrew aliweza kuexpose na kusema kuwa katika kazi yake ya kumanage demu wa Facebook wako watu watatu, ambapo mtu wa kwanza ilikuwa ni Omar na mtu wa mwisho alikuwa hidden ambayo hatuijui. Sasa ladies and gentlemen, inasemekana kuwa wakati na ambapo harusi ya demu wa Facebook iliweza kuishia, manager ama former manager wa demu wa Facebook ambaye ni Andrew alianza tu hiyo catching feelings zake nini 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 nini, hatimaye juzi akajitoa. Wakati na ambapo aliweza kujitoa, Omar akashika demu wa Facebook mkono.
Omar akasema yeye atashikilia demu wa Facebook. Ladies and gentlemen, Omar ni jina kubwa. Omar ni mtu na ambaye ako na mabusiness kubwa kubwa Nairobi. Omar ni mtu na ambaye ako na connections na deals. Omar ni mtu ambaye tunamjua kwa biashara kubwa kubwa sana. Hadi fans tukasema sasa venye huyu Omar ameshika demu wa Facebook, tunaamini kuwa Omar atapeleka demu wa Facebook mbele na bila shaka demu wa Facebook atafika sasa destiny. Jambo na ambalo Omar ameweza kumanage demu wa Facebook hata siku 5 10 ijapita, tumeweza kuona kwanza demu wa Facebook amebadilishwa apartment. Demu wa Facebook amepelekwa kwanza pale kuko kuzuri. Kidogo kidogo tumeweza kuona juzi demu wa Facebook akanunua gari mpya. Hiyo ni management ya Omar. Kidogo kidogo tukaona demu wa Facebook ameweza kufanya endorsement na Red Movers. Hiyo ni mama na Omar. Na kidogo kidogo tunaona saa hii demu wa Facebook anazidi kupata endorsement mingi na anazidi kupata marketings mingi na market na jina inaendelea kuenda mbele. Sasa ladies and gentlemen, manager inatakikana awe mtu ambaye hana tamaa ya macho. Inatakikana mtu ambaye hana tamaa ya kuangalia kukuja kwa kamera kila saa, kukuja kwa kamera kila saa. Si umeona jambo na ambalo liliweza kucause ule demu ambaye alikuwa anaitwa Kaveve Kazoze akianguka. Ilikuwa ni manager. Wakati na ambao Tumbili ameamua kumanage, Tumbili kila saa kwa kamera, Tumbili sijui anafanya nini, Tumbili anataka kuplay her role, Tumbili anataka sijui kufanya nini. Je, hiyo hadi ikakosi Kaveve Kazoze akianguka chini. Haitakikani hivyo. Wewe kama manager inatakikana ujue ni role gani una play katika managing somebody. Ambapo demu wa Facebook pia alikuwa anapitia hizi changamoto sana. Manager wake anataka kuonekana kwa kamera, manager wake ana catch feelings, manager wake anafanya hivi, manager wake anaangalia hadi life yake mwenyewe ndani. Manager wa mtu hatakikani angalie life yako, personal life hapana. Mambo venye utalala, venye utakula, venye utaenda traveling, venye utanini vitu zako hapana. Manager hafai hivyo. Manager ni kukutafutia endorsement, manager ni kukutafutia marketing, manager ni kukutafutia pale na ambapo utapata pesa ndio alipwe na ndio wewe ukule. Hiyo ndio kazi ya manager. So wakati na ambapo Tumbili aliweza kuanza kujitokeza ho ho ha hana Kaveve Kazoze kila saa, tukaona anafanya sijui na anapeleka Kaveve Kazoze wapi, anataka aonekane kwa kamera, anataka sijui afanye nini. Hatimaye tuliweza kuona Kaveve Kazoze alianguka, akashindwa kupata manager mzuri, watu wakaanza kuconfuse manager wake, akakuwa confused hadi leo hii Kaveve Kazoze kakaisha hivyo. Jambo na ambalo kama fans of Bini wa Facebook tuliweza kukatana tukasema kuwa kama ni management ikuwe solved as early as possible, tunataka mtu na ambaye atapeleka huyu baby mbele. Na ndio maana tumeweza kuona kuwa badala ya huyu manager amefikiria na kaona huko pale demu wa Facebook alikuwa anakaa huko, Liz Kawela anakojua huko. Na Liz Kawela ni mtu na ambaye ako na beef na demu wa Facebook. Na Liz Kawela alikuwa amepanga invitation kwenda kumeet na demu wa Facebook. Na tunashukuru Mungu demu wa Facebook aliweza kukataa hiyo invitation. Na kwa hivyo Omar aliweza kuhamisha demu wa Facebook akatoa pale kama manager wake na ka hide place na ambayo demu wa Facebook ameweza kuhamisha. Ladies and gentlemen, oh my God, ni neema ya Mungu inazidi kufanya. So sasa hivi tukiongea, demu wa Facebook ako na new manager ambaye ni Omar, na place ambaye amehamia hakuna mtu anajua, not unless demu wa Facebook mwenyewe atuambie. So sometimes ni Mungu anafanya mambo. Sometimes unaweza kuwa chini, sometimes unaweza pitia changamoto ukidhani kuwa maybe umefika mwisho, kumbe ndio mwanzo yako. So hizi challenges yote ambayo demu wa Facebook ameweza kupitia, kumbe ni Mungu anazidi kufungua njia. And we hope that Omar is going to work hard with demu wa Facebook. Comments ilikuwa inasema hivi. Kuna baadhi za comment watu wakicomment wakisema kuwa Omar, wakisifu Omar venye Omar ni mzuri. Kuna comment ambayo ilikuwa inasema hivi: "Wow, Omar is a big brand and Omar ni mtu na ambaye wa biashara mingi. We believe that Omar is going to take our girl far and far and far." Comment ingine ikasema hivi: "Wow, Omar, we hope on you and we believe you and we always wanted you to manage them on Facebook. Now we now think and we now hope that you are going to uplift them on Facebook." Umeona? Comment kama hizo ndio comment ambazo ziko pale na ndio comments ambazo watu wanazungumzia kuhusu Omar. So tunapoongea hivi tunaamini kuwa Omar anaenda kuchukua demu wa Facebook another level. So ladies and gentlemen, ni hayo tu kwa saa hii. I'm your co-host Majoka Music. Acha tuzidi kuangalia angalia mambo, tulete tea ambayo ni salama, tea ambayo haina negativity na positivity, ina ukweli na venye mambo iko. So make sure tuna subscribe channel yetu, tukizidi kusonga mbele na tukizidi kupemba Team Baby, Team Oga Obinna, tukisonga mbele. Bye bye, tukutane to the next video. Bye bye.